Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka nikufundishe. Leo tunaenda kujibu hili swali. Tunasema hivi kwamba je, niachane na ex wangu kwa wema? Je, yafaa niachane na ex wangu kwa wema? Hilo swali yawezekana unajiuliza maswali. Sasa nataka nikupe scenario, ni vitu gani ambavyo uvizingatie pale unapojiuliza swali la hivyo. Kwa sababu ukijiuliza swali la hivyo ukachukua hatua ya kuachana na ex wako na wakati bado una hisia juu yake, kuna uwezekano mkubwa wa kuja kukuumiza. Sasa kuna mambo ya msingi ya kuzingatia ambayo lazima uyaangalie. Kuna scenario tatu au kuna matukio makuu matatu ambayo hakika ukiyaona haya, jua umeachana na ex wako kwa wema, na achana naye tu ex wako kwa wema. Lakini kama si haya, naenda kukuelekeza mengine unayotaka uyaangalie uwe bado ambayo yanakupa go ahead ya kuzidi kupambana ili urudiane na mwenzi wako. Sasa haya mambo matatu yatamaliza mahusiano kwa wema. Cha kwanza, ikiwa ex wako amechukua amri ya zuio au amri ya mahakama dhidi yako. Ukiona ex wako amechukua zuio la mahakama dhidi yako, hapo ina maana inabidi uachane na ex wako kwa wema. Lakini cha pili, ikiwa ex wako tayari ameoa tena, ameshaoa tena au ameshaolewa tena, ndugu yangu, achana na ex wako kwa wema, kwa sababu kama ameshaolewa hutakiwi kuvunja ndoa. Kama ameshaolewa hutakiwi kuvunja yale mahusiano. Lakini cha tatu, ikiwa ex wako amekufa, mtu aliyekufa huna namna yoyote ya kufanya zaidi ya kuachana naye kwa wema. Lakini tofauti na hapo, kama kuna vidokezo hivi ninavyoenda kuvitaja, ina maana bado una nafasi ya kuendelea kumfukuzia ex wako. Haya mambo ninayoenda kueleza kama bado yapo, ina maana bado una nafasi ya kuendelea kumfukuzia ex wako. Vile ambavyo vinaweza kukuzuia kabisa nimeshavitaja, kwamba kama kuna zuio la mahakama. Cha pili nikasema kama ex wako amekufa au kama yupo kwenye ndoa ameoa au ameolewa tena, ina maana hapo ndugu yangu acha kuendelea kumfuatilia. Lakini kwa haya sasa, ndugu yangu, endelea, usikate tamaa. Cha kwanza, zingatia ni mara ngapi mpenzi wako wa zamani au ex wako anakutafuta. Kama anakutafuta sana kwenye simu, ndugu yangu, huyo bado anakupenda. Kwa hiyo chunguza frequency ile ya investment yake kwenye kukutafuta. Ukiona bado anakukumbuka, bado anawatumia ndugu jamaa, bado anatuma message, bado anapiga simu, bado anafanya vitu kama hivyo, jua huyo bado anakupenda. Kwa hiyo usikate tamaa, kuna uwezekano wa kurudiana naye. Lakini cha pili, tathmini hali ya sasa ya uhusiano wa mpenzi wako wa zamani. Tathmini hali ya mahusiano yako ya sasa na ex wako. Mahusiano yako ya sasa ni yapi? Je, ni mtu ana chuki na wewe? Ni mtu ambaye hakuthamini? Ni mtu ambaye anaumia sana juu yako? Ni mtu ambaye amechumbia mtu mwingine au bado hajachumbia? Ni mtu ambaye bado anaonesha interest kwako? Ni mtu ambaye anavutiwa na wewe kwako? Ni mtu ambaye ana hasira sana juu yako? Ukiona ex wako anaonesha kukutega au ukiona ex wako ana hasira sana juu yako, jua huyo mtu bado anakupenda. Au ukiona ex wako anakuzungumzia mabaya, jua bado huyo anakupenda. Kwa hiyo anatengeneza njia, ina maana ni maumivu anayokuwa anapitia juu yako, kwa hiyo bado anakupenda. Lakini kitu cha tatu ambacho hutakiwi kukata tamaa, angalia kama ana wivu juu yako. Ex mwenye wivu juu yako, ina maana anakupenda. Mtu asiye na wivu juu yako, ina maana yuko tayari kukuacha na hana shida. Lakini ukiona dalili zozote za kuwa na hisia juu yako, ina maana anaumia juu yako, unapo labda akikuona una mwenzi mwingine au ukifanya chochote kile ambacho kinaonesha Kuwa na wivu, labda umeposti ana kucrush, au unashangaa umefanya kitu fulani anakusema vibaya, yani anaonesha wivu, ina maana ni mtu ambaye bado anakupenda na anakuhitaji. Lakini kitu cha nne, fikiri tena juu ya matukio au tukio lolote la ana kwa ana na ex wako wa zamani, jinsi alivyotenda. Labda mfano umekutana naye, ni nini kiliendelea? Au ulizungumza naye, ni nini reaction yake? Kwamba tukio linalotokea, labda mliweza kukutana sehemu, labda kazini, mlikutana njiani, au ulipita nyumbani kwao, au alianza kupita maeneo ya nyumbani kwenu, reaction iko vipi? Ukiona wanapita amenuna, amekasirika, hataki kusemesha, jua ndugu yangu huyo bado anakufikiria. Au ukiona umepita, yani ana hasira juu yako, jua huyo ni mtu ambaye bado anakukumbuka, anakufikiria. Lakini ukiona mtu yuko normal, hana stress juu yako, hana shida juu yako, yani mtu ambaye yuko normal, yuko comfortable, yani haonyeshi kuumia kwa namna yoyote, ndugu yangu huyo ni mtu ambaye inawezekana fikra zake juu yako zimeshagonga mwamba. Lakini kitu cha tano unachotakiwa kuangalia ambacho hutakiwi kukata tamaa kufuatilia mwenzi wako, mwanandoa wako au mchumba wako ambaye mlikuwa serious, usije ukamwachilia. Zingatia hichi kitu cha tano. Fikiri jinsi mpenzi wako huyo wa zamani alivyojibu ulipoleta kumbukumbu zenye furaha au za utani tangu mlipoachana. Nikiwa na maana gani? Inawezekana ulituma message kama ninazowakumbushaga kwamba au ninazowafundishaga za kumtumia ex wako ambaye umeshamtoa kwenye no contact period ili kuvuta ile kumbukumbu ya mvuto. Labda leo nilikuwa napita Kariakoo au nilikuwa napita sokoni nikaona nguo fulani nimeipenda nikakukumbuka, au nimeona yani kile kitu ambacho alizoea au mlizoea kukifanya, ukamtumia message ya hivyo. Au leo naenda sehemu fulani ningetaka nikifika uje unisaidie kunielekeza kitu fulani. Je, reaction yake iko vipi? Je, amejibu hajajibu? Je, reaction yake ametoa ushirikiano au hajatoa ushirikiano? Je, na yeye ameonekana kuguswa na kwamba hichi kitu mnachokizungumzia na yeye kimemgusa na anahitaji mrudiane, mlee watoto wote au mwanzishe mahusiano ya ndoa, au ni nini reaction yake? Ukiona ana react vizuri positively, jua ni mtu ambaye bado anakupenda. Lakini ukiona ni mtu ambaye hana mvuto tena au hakujibu au anakucrush, ina maana ni mtu ambaye yawezekana bado fikra zake juu yako hazipo. Lakini kidokezo cha sita unachotakiwa kuzingatia ni kitu hichi. Zingatia hili jambo la sita. Kwa hiyo mwisho nataka uzingatie kwamba uwe makini na uweze kujua ni kitu gani kinacholeta maumivu ya moyo. Nikiwa na maana gani? Ukiweza kujua kinacholeta maumivu ya moyo, ina maana utaweza kujua kwamba je, ni muda wa kuachilia au ni muda wa kuendelea kupambana. Kuna watu kwenye maisha walikuwa na ndoa, walikuwa na uchumba, lakini bado moyo wao unahisi kwamba nikiacha kuwa na huyu, ina maana maisha yangu hayatofurahi. Sasa kama unajua hicho kitu, si jambo la kukata tamaa mapema. Mfano ni ndoa na mna watoto. Kwa hiyo usije ukaacha kupambania yale mahusiano kurudi kujengeka na mkaishi kama zamani. Ni uchumba ambao ulikuwa ni serious kabisa, sio ule wa utapeli, hapana. Ule ambao ulikuwa serious, labda kitu kibaya kidogo kilitokea. Kwa hiyo hayo mahusiano pia una uwezo wa kuyapigania. Bahati nzuri tuna vitabu vingi ambavyo vitaweza kusaidia, lakini si hilo tu, bali pia tuna ushauri ambao utaweza kusaidia watu ambao wamenitafuta ex zao wamerudi kirahisi, watu ambao wamenitafuta wameweza kujua kwa nini wanahitaji kutengeneza mvuto na namna ya kuweza kutengeneza mvuto. Lakini watu wanaonitafuta pia kwenye ushauri, maisha yao ya ndoa, ya uchumba, ya mahusiano yamekuwa ya furaha. Leo ukichukua hatua ukasoma vitabu vyetu, ukachukua hatua ukapata ushauri kwetu, mimi nakupa uhakika 100% utapata majawabu ya kitu chochote kinachotesa maisha yako. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.